Taratibu hizi ndio ziko ambazo zimefundishwa na manabii na ziko ndani ya kitabu cha Biblia. Kwa hiyo inshallah somo hili nilitoe kwa sababu kidogo tumeghafilika, tunapelekana mochari. Una mtu anakaa kule. Ile mochari kwanza kazi yake ilikuwa ni kuweka samaki, manake ni friji ile. Wametengeneza friji kwa sababu iweke samaki, iwekwe mboga za kuharibika, iwekwe nyama. Lakini sisi kidogo tukafikiria tukasema hata mwanadamu pia tumuingize hapa atakaa. Akitolewa mwanadamu pale ndani amekuwa kama mawe. Wewe unafanya mchezo ni si hatari hii? Lakini Mungu hakupangia ile friji ile, hakuipangia kuweka mtu. Kwa hiyo inshallah nadhani somo langu limelikamilisha. Naombeni kabla sijapata somo kwanza nimkaribishe mwalimu wangu. Huyu ni mwalimu wangu kabisa. Ukiniona nimesimama hapa, elimu hii nimetoa kwa huyu mwalimu wangu huyu, ex-pastor bishop. Mtu mkubwa huyu. Msimwone hivi anatembea mguu mguu hapa. Huyu alikuwa anatembea na ndege she. Ndege Jumapili yuko hapa, Jumapili amealikwa kanisa lingine na anapelekwa na ndege huyu. Lakini saa hii amekuwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Inshallah Ustaz Sheikh Ibrahim, ex-pastor Ibrahim, tafadhali mashkura, utupatie mawili matatu na utafute swali, labda pengine utalipata swali la Mkristo umuelimisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wala hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya fursa hii ya kuweza kutupatia nafasi ili kuweza kufikisha ujumbe katika viwanja hivi vya hapa Likoni. Ikiwa nafikiri ndio mara ya kwanza nasimama hapa Likoni kuongea maneno kama haya. Alafu mwalimu alipomalizia, unajua nashangaa, nimesikia ukitaja watu kuzikwa na mbao. Mimi nakumbuka wakati huo kabla tujasilimu tulikuwa tunahakikishia watu wote kwamba wanaenda kuwa na Yesu kule mbinguni.
Unajua ya kwamba ukiamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako utapata uzima wa milele.
Sasa jamaa akifa anawekwa kwenye sanduku, sanduku inagongelewa misumari. Kama mchungaji nakuja naamurisha Mungu,
Baba, nakuamuru uweke huyu mwanao mahali
pema peponi. Sawa, utawekwa huko peponi, huko ndani ya sanduku imepigwa misumari. Sasa atakayetoka huko ndani na Waislamu katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasemaje katika 40:40 Qur'an? Changamsha mkono msomaji, unajua muenda bila speed governor. Hii ni salamu tu.
Inasema hapa
Kesho ndio nitaongea sana. Leo natoa tu salamu
salamu kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa kila mtu.
kwa kila mtu, hata watu wa Wajackoyah pia wote napatia salamu.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanyaye ubaya, mtu akifanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Ukizini umezini wewe, ukivuta bangi umevuta bangi wewe, ukiiba ni wewe umeiba. Usidanganywe kuna mtu atakuja afe kwa ajili yako. Ati wewe uvute bangi hapa Likoni, Yesu akufe msalabani kule Israeli. Tenda kotini na utafungwa miaka 10.
Unajua damu ya Yesu
Ilikuja. Kwani hiyo mtambo ina mpango gani hiyo? Damu ya Yesu ilikuja kusafisha dhambi. Wewe fanya dhambi utaenda motoni. Hakuna dhambi inasafishwa na damu. Tusidanganyane. Waislamu wanasema, Qur'ani inasema mwenye kufanya ubaya analipwa sawasawa na huo ubaya wake. Kama umeiba ni wewe umeiba, sio Yesu. Kama umezini ni wewe umezini, sio Yesu.
Sawa kabisa mwalimu.
Endelea na andiko.
Endelee kusema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume
Akiwa kwanza ni mwanamume au mwanamke, naye
au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
basi hao tunaambiwa hao wataingia peponi.
Waruzukiwe humo bila hisabu.
Waruzukiwe humo bila hesabu. Waislamu wanaofanya mema, Qur'ani inasema wataingia peponi. Kwa mfano ule mlango uko wazi, nikikuambia uingie, unaingizwa au unaingia mwenyewe?
Ingia.
Kwa hivyo Waislamu tunaambiwa wataingia peponi, na kuna mtu anangoja awekwe mahali pema peponi, because you are useless, you have to be put there, you cannot even walk. Sijatukana mtu.
Aiwa.
Nikikwambia niwekee kikombe hapo, usipoitoa, ukiitoa, usipoiweka itafika.
Aye.
Na ukiambiwa ingia, unafika ufiki? Ngoja kwanza, 43:68 bado sijaeleweka. Mimi niko kwa ile sanduku tu, nimwambia leo ni salamu, kesho ndio yenyewe. Au mnasema sema inshallah.
Insha Allah.
Inshallah.
Nilikuwa napita tu natoka huko Ukunda, nataka nivuke feri, kashangaa jamaa zangu wako hapa, ndio nishavunja safari hivyo.
43:68 nasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ehe. Enyi waja wangu, kwanza Mwenyezi Mungu anawaita Waislamu waja wake walio wazuri. Ehe.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Siku ya mwisho hakutakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Aja wa Mwenyezi Mungu walioamini aya za Mwenyezi Mungu na wakawa ni Waislamu kamili.
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini,
Mwenyezi Mungu anasema ingieni bustanini, yani peponi.
yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ehe, nyinyi na wake zenu. Mwenyezi Mungu anasema ingieni, mtafurahishwa humo. Huku kwingine unaambiwa muweke mahali pema peponi. Anayetaka kuwekwa kaingizwa kwenye sanduku, sanduku yenyewe imepigwa misumari. Atakayekung'olewa misumari nani? Na kisha hiyo sanduku hiyo ikawekwa pale. Kwani wewe huoni ni kazi rahisi tu hivi? Nakuuliza, mtu akiwa hivi free free unaweza kuweka kwa moto kwa urahisi?
Awa.
Uchukue tu mtu ako hururu uweze kuweka kwa moto kwa urahisi? Yaani maandalizi yanatengezwa. Wakati wa kuwekwa motoni ni rahisi kubeba masanduku ukitupa huko, au watu wenye wanapambana? Wenu Waislamu, hiyo ndiyo njia ya haki. Na unajua, kabla sijasilimu nilikuwa nasema Uislamu dini ya mapepo, kwa sababu kila mahali nasema peponi, peponi, ingieni peponi, wataingia peponi. Na kuna mwingine anasema hapana, si tunaenda mbinguni, Waislamu ndio wanaenda peponi. Tunaenda na Muislamu mwenzetu. Kwa 23:43 Luka. Hiyo ina shida. Hii kama mnaona Waislamu kwenda peponi ni kwao na nyinyi kwenu mbinguni, endeni tu. Na sisi tunaenda peponi, hakuna problem.
23:43 kitabu cha Luka inasema, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ehe. Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hivyo kama Yesu alienda peponi na Qur'ani imesema Waislamu waingie peponi, sisi tunaenda na Muislamu mwenzetu Bwana Yesu. Nimesema Muislamu mwenzetu Bwana Yesu. Nimeona kuna jamaa pale barabarani. Usishangae, Yesu ni Muislamu. He was never a Christian. Not even a single day. In fact, he doesn't know if it exists. Tukienda kwa kweli. Hii tena ni elimu ya class 3. Sijui kwa CBC iko kwa class 1, lakini kwa 8 form 4, ilikuwa ni 8 form 4 au 8 form 4?
844.
844.
Ilikuwa kwa class 3. Unaambiwa who is a Christian? Unaambiwa is a follower of Christ. So if a Christian is a follower of Christ, Christ cannot be his own follower. He wasn't a Christian. Na kama sio Mkristo, hawezi kuwa pagani. Na Waislamu tunaamini manabii wote kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni Waislamu. Kama unapinga, meza ile pale.
Haya, muda wa maswali sasa.
Kama unasema Yesu si Muislamu, meza ile pale. Alafu niambie alikuwa dini gani na alienda kanisa gani? Nilipokuwa pastor nilimtafuta msikitini Bwana Yesu na nikampata. Ni kanisa niliyokuwa naenda ndani hata sijui. Na siku hizi unajua kila mtu, wewe ukiwa na njaa tu unafungua yako. Unaruhusiwa. Na nikisema hivyo najua ile kitu ambayo unasema. Kuna watu wananisikiza na hii lugha mnaielewa sana.
Takbir.
Allahu Akbar. Ngoja kidogo nitampatia swali.
Ataniuliza, lakini nataka nimuelimishe na mwingine. Kuna lugha nyingine nilikuwaga nayo na ndio maana siku hizi sina, natembea na miguu. Kwa hiyo kwa Uislamu tunaongea ukweli. Kule kwingine ningekuwa nimetoka hapa na Prado, ningesema tupanda mbegu ya gari nilitoa kifunguo.
Unajua Mungu alipopenda sana ulimwengu, akapanda mbegu ya mwanawe Yesu Kristo hapa duniani ili aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na wewe kama kweli unapenda Mungu, lazima umuonyeshe ya kwamba unampenda. Upande mbegu ile mzuri kabisa kuliko mwanawake wa pekee. Utapanda mbegu ili uweze kubarikiwa.
Watu wanaanza kuingia mfukoni. Wapande mbegu. Unapanda mbegu wewe, navuna mimi mchungaji. Wacheni hizo, mpe maiki. Amani ya Mungu iwe nawe.
Amani.
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu
Mimi naitwa Gibson na ni Mkristo.
na ni Mkristo.
Yeah.
Karibu sana katika uwanja huu.
Asante sana.
Na nakukaribisha pia katika kwa Uislamu.
Nashukuru pia kwa vyote. Asante kwa kunikaribisha kwa Uislamu. Na jana nimekuwa hapa
Naam.
na leo nimekuja. Na kusema ule kweli, tunataka kujua kweli uko wapi.
Ni sawa tu, hakuna tatizo, na ndio maana tumekuja.
Na tukijua ule kweli, ukweli utatufungua.
Sawa sawa.
Na kitu ya kwanza tunafaa kufahamu ni kwamba ukitaka kwenda kama Nairobi, kuna mwingine atatumia matatu, mwingine atatumia ndege, mwingine ataenda na mguu, mwingine ataenda bodaboda, lakini wote wanaenda wapi?
Nairobi.
Nairobi, sawa?
Isipokuwa kwenda peponi hakuna matatu wala bodaboda, njia ni moja.
Nisikize bro. Sasa ni sawa?
Taratibu, ngoja. Ngoja, mimi nitakusikiza ndugu yangu. Si umekuja na kusikiza.
Ehe.
Kuna mifano kwa masuala ya peponi hakuna. Hakuna bodaboda ya kuenda mbinguni.
Ehe.
Hakuna basi ya kuenda mbinguni.
Sawa, ni mfano.
Hakuna ndege ya kuenda mbinguni.
Mfano
Njia ya kuenda mbinguni ni moja tu na ni ya haki.
ni gani? Ni gani hiyo njia?
Mimi najua ni Uislamu, na wewe?
Unajua Uislamu wala Ukristo, nilisema jana, haitasaidia mtu kwenda mbinguni. Sasa njia ya kwenda mbinguni si Uislamu. Wakati tunasema ni Uislamu, hapo kama mimi Ukristo sitakuelewa kwa sababu gani?
Mpe maiki kwanza. Mimi unajua kazi yangu rahisi tu. Nilikuwa nataka kwanza nipate foundation na ushaiweka. 3:19 Qur'ani.
3:19 anasema Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu wewe na Wakristo wote wanaosikiza, silazimishi mtu yoyote kuamini hayo. Lakini mimi natamani na Waislamu wote mtupatie mfano wa hiyo, muone kama hatuwafuati. Waislamu na waulizeni, hivi Ukristo ingekuwa dini ya haki, mngekuwa Waislamu kweli? Haya, 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Unaona ndugu yangu, mimi ni Muislamu kwa sababu I'm very, very sure, 100% sure and I'm assured, nimehakikishiwa na Qur'ani ninayoamini ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ndio njia yangu ya kuenda. Sasa wewe umesema Uislamu hainipeleki popote. Ili isinipeleke popote, nipe njia yako ni gani?
Ni sawa
Sio sawa. Itakuwa sawa ukinipa njia yako.
Bwana Ustadhi. Jana tuliweza kusoma maandiko katika kitabu cha Mathayo, na tuliweza kuona vile Yesu, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa sawa, kwamba Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, alizaliwa kwa uwezo wa nani?
Lakini sikuwepo. Wa Mungu.
Uwezo wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, sawa?
Na wewe ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Ngoja hilo
Ngoja, ngoja kidogo. Wewe umeintroduce topic ya jana. Mimi nimesema tu sasa hivi niliposimama. Nimekuwa safarini natoka Ukunda, nimepata wenzangu hapa. Nilikuwa nataka kuvuka. Safari nimevunja. Sasa ukiniletea mambo ya jana na mimi niko leo, inabidi nikuulize pale sijaelewa.
kuona mimi kivyangu mimi Bwana Ustadhi ni kwamba mimi nilipata misingi ya Ukristo na nikafundishwa na nikamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Andiko ambayo inasema mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Soma Mathayo.
Mathayo ngapi?
Mathayo 1:18
1:18 Mathayo.
na uendelee hapo chini.
Hiyo andiko ikipatikana narudi kanisani. Mimi sina shida. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wewe unafikiri Ukristo ingekuwa kweli nianze nikuje kwa dini ya kutawadha saa 11 asubuhi na kwetu ni huko bara kuna baridi.
Na Jumapili tu nitaenda kutembea na Yesu. Mimi napenda, alafu naenda peponi. Nianze kutawadha tawadha. Ishai umetawadha, alfajiri umetawadha, enda katawadhe Limuru huko uone. Asoma andiko.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Mariamu mama yake
Naona kuna mwingine ameinua mkono. Hamna viti vingine muongezee pale.
aje akae, aje akae.
Karibu ndugu yangu, kiti hiyo pale. Ehe. Endelea.
Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na mtu
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
jina lake ni Yusufu wa mbari ya Daudi.
Eh. Na mpe mic.
Inaendelea kusema kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Endelea. Mimi nimesema hiyo andiko. Ehe. Eh.
Naye
Mm.
Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Eh. Eh.
Endelea kusema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Endelea. Eh.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Mpe mic.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana, ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Eh. Eh. Aha. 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 Eh. Ampe mic.
Bwana Ustadhi, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo na sijasema kwamba Kristo Yesu ni Mungu, sawa?
Eh. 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 Ah.
Tuelewane hiyo. Jana limesema na leo nitasema na nitaishi kusema kwamba Yesu Kristo si Mungu, wala Yesu Kristo alitumika kama kiunganishi cha watu ili waweze kuona Mungu, sawa? Hapa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu kumekuwa kwa Roho Mtakatifu. Hakuna hiyo mimba haikupatikana kupitia Mariamu kulala na mumewe. Ukweli urongo?
Hiyo yote.
Ni sawa?
Hebu ngoja, hata sijakujibu nasema ni sawa.
Ehe.
Hayo yote uliyoyasema ya kwamba kwanza unaamini Yesu si Mungu na kupongeza.
Ehe. Ehe. Sawa, haina shida.
Na ningekuwa na kitu ningekununulia soda kubwa haswa. Au mnasemaje Waislamu?
Ehe. Haina, endelea.
Si hiyo maneno ya kweli.
Sawa.
Yesu si Mungu. Jambo la pili, umesema Mariamu kazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kuingiliwa na Yusufu. Ni kweli? Kwani utarajia nataka kupinga?
Ehe.
Jambo la tatu umesema yeye amekuja kuwafikishia watu kuwafikisha watu wa Mungu, kumpelekea nani? Mungu. Ndio njia kwenda kwa nani? Kwa Mungu.
Sawa.
Ni sawa?
Ehe.
Sasa hii njia ya kwenda kwa Mungu aliyotufunza Bwana Yesu, ambayo wewe unaifuata, ndio iliyokuwa swali yangu.
Ehe.
Histori nyingi umepiga tu. Hiyo njia ambayo Yesu alitufunza, ambayo ndio njia ya haki unayoifuata wewe Mkristo, ambayo nalifanya mimi Muislamu niwe nimepotea, ndio ilikuwa swali yangu. Sasa tuonyeshe huyu Yesu aliyezaliwa kimiujiza kwa Mariamu bila kuingiliwa na Yusufu, huyu Yesu ambaye si Mungu, huyu Yesu ambaye anakuongoza wewe, alikuongoza njia ya kufika kwa Mungu ni ipi?
Maandiko yamesema
Haijasema, wewe ndio unasema.
Biblia imeandikwa, sawa?
Imeandikwa wapi?
Yesu vile alizaliwa, the aim ya kuzaliwa, na malaika alimwambia utazaa mtoto, jina lake utamwita Yesu.
Asante.
Maana yake ni nini? Atakayeokoa watu na dhambi zao. Kwa hivyo mimi naamini kwamba kuna Yesu Kristo ambaye alikuja ili dhambi zangu nikaweza kuokolewa kutoka kwa dhambi zangu.
Asante.
Na sasa ngoja nimalizie.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kwa hivyo wewe unaamini Yesu alipokuja amekuja ili akuokoe dhambi, sawa? Ndio kweli au si kweli?
Endelea.
Nakuuliza kwanza, ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Mpe maiki. Bwana Yesu, kuna mtu hapa Likoni anasema ulikuja umuokoe dhambi. Sisi Waislamu tunauliza kweli au si kweli? 8:23 Yohana, anzia 21. 21 Yohana.
8:21 Yohana inasema.
Ehe.
Inasema basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena, Ehe.
mimi naondoka, nanyi Mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Nanyi mtakufa, nanyi mtakufa.
Katika dhambi yenu. Katika dhambi yenu.
Swali, dhambi gani Yesu alikuja kuondoa kwa mujibu wako, na ni dhambi gani Yesu mwenyewe anasema mtakufa ndani yake?
Asante. Unafaa ufahamu kwamba dhambi ya mwana ni ya mwana na ya baba ni ya baba. Sawa bwana?
Na yako ni yako.
Unapofundisha
Taratibu, taratibu, ngoja ngoja.
dhambi yangu, unajua unapofundisha mtoto kazi yako umemaliza.
Yako ni yako au ni ya Yesu?
Ni yeye afuate ile njia umemfundisha, aiache ama umpeleke kwa masomo asome. Kazi yako umemaliza. Bora ushamfundisha njia.
Umemaliza njia.
Yesu alitufundisha njia ya wokovu, sawa?
Asante. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Alafu
Yesu aliwafunza njia ya nini?
ya wokovu.
Wapi?
Tulia basi. Soma Timotheo wa kwanza 2.
Timotheo wa kwanza 2.
Timotheo wa kwanza,
Na hii maandiko ingekuwepo ningewacha uchungaji kweli. Wewe unafikiri nabahatisha ndugu yangu?
Timotheo
Yesu ndio kanifunza kuwa Muislamu, sibahatishi. Waislamu takbir.
anasema 2:4, tumsomee.
Haya.
Timoth wa kwanza 2:4 nasema hivi, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja
Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Na mpatanishi. Nani? Haya.
Umesikia hiyo?
Nimesikia. Na ndio maana mimi ni Muislamu.
Sawa.
Ngoja kidogo. Waislamu wangapi mnaamini Yesu mwanadamu? Mkono juu. Weka chini. Wakristo wangapi mnaamini Yesu Mungu mwana wa Mungu? Angalia, aliyewafundisha hiyo nani?
Asante sana.
Hiyo maandiko yetu, leta yenu. Hiyo ni yetu na iko kwa Biblia.
Kwa hivyo naamini Biblia.
Kwani ningeweka hapo kama siamini?
Wewe ni Mkristo sawa, tukubaliane.
Nilikuwa Mkristo.
Hata leo.
Hata leo.
Niruhusu alafu tuendelee, sawa?
Maana ya Mkristo nini?
Wewe ni Mkristo hata leo. Na kwa hivyo kama si Mkristo, sawa, kama si Mkristo, nataka uchukue Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, unionyeshe nabii ambaye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sawa, hii ni moja. Tena unionyeshe nabii ambaye alitabiriwa kwamba atakuja kuokoa watu kutoka dhambi zao, sawa? Tena unionyeshe nabii ambaye mpaka hata leo kama vile ulisoma jana ameketi katika mkono wa kiume wa Mungu.
Alafu
Ukinionyesha hao, mimi nitasilimu.
kuanzia katika Qur'ani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nionyeshe tu mmoja ama wawili.
Ngoja kidogo. Kitu ya kwanza, swali ya kwanza hiyo na kujibu wholesale tena kwa sekundi moja, TKO. Unaponiuliza ni kuonyeshe mtu mmoja aliyezaliwa kwa uwezo wa Mungu, hata wewe na sio nabii.
Ehe.
Ile shughuli Abrahamu na Sara walifanya kwa miaka 100. Sio hiyo ndio inaleta watoto. Huyo nafikiri ati niyo shughuli inaleta watoto.
Umesema
Ngoja kidogo na kuonyesha. Mungu kuumba wanadamu kaumba kwa njia nne. Adamu hana baba, hana mama. Kweli au si kweli? Mbona mshangaa tu Yesu kuwa na mama bila baba? Hawa ako na baba hana mama. Kweli au si kweli? Yesu ako na mama hana baba. Kweli au si kweli? Mimi na wewe kuna watu walienda Kasarani tukapatikana. Yote maumbile ya Mungu, lakini haifanyi yoyote kuwa Mungu, mwingine si Mungu, au mwingine kuwa hivi, mwingine si hivi. Maandiko ya Biblia yako wazi, Yesu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Na kisha ukaleta mwenyewe kauli ukasema, unajua kuwa sitoki katika mada huko ulikuwa unanitoa, mimi bado niko pale pale, kwamba Yesu amekuja kutuonyesha njia ya kuenda kwa Mungu. Hizi zingine unazoleta tutaingia tu, au mnasemaje wasikilizaji?
wajua, useme tutaingia, ni twende step by step. Uniambie kwamba nabii mwingine yoyote, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa tofauti na mitume wala manabii wala wengine.
Sasa
Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafuata Yesu Kristo kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa tofauti na kufuata njia zake vile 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 maandiko anasema. Hakukuwa kulikuwa kwa ajabu. Alizaliwa na roho, na kilicho cha roho ni roho, na kilicho cha mwili ni mwili. Ni mwili.
asante msomaji, hebu nimpatie mwingine Melkizedeki.
Naam.
Tuende kwa Melkizedeki.
Waebrania
Waibrania, unajua jamaa mimi namshangaa. Lakini nakupa mfano alafu turudi katika mada. Kama mada imeikataa, uende kwa swali lingine tujue hii imeshindikana, au kama kuna Mkristo yoyote. Kwa hiyo ndio iliyokuwa hoja. Hoja ilikuwa ndogo tu. Kama kuna andiko wa Kristo wanaenda peponi au ndio njia ya kuenda mbinguni. Mpaka saa hizi Waislamu mmesikia? Akasema, oh, Waislamu kwani nyinyi yenu iko wapi? Nikatoa 3:19 Qur'ani. Njia ya dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Uislamu. Sasa huku kote tunazunguka tunatafuta kama Ukristo dini ya kwenda kwa Mungu. Sasa sijui ndugu yangu mbona unatuzungusha, lakini hata kama umeuliza nakupa mfano.
tutampa mfano. Waebrania 7:1 inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Kuhani wa Mungu Endelea.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Ni mfalme wa haki. Kisha ni mfalme wa Salemu.
Maana yake mfalme wa amani.
Endelea.
Hana baba,
Huyu hana baba.
hana mama,
Wacha Yesu yuko na Mariamu. Huyu hana,
hana mama, hana wazazi.
mpe maiki. Huyu nimekupa hana wazazi. Ule wako ako na mama.
Sawa, nimekwambia, nimekuuliza swali, huku nijibu.
Asio shida yako iko, ngoja, ngoja. Ngoja kidogo.
Nimekuuliza swali au kunijibu.
Umeniuliza swali rahisi tu na watu wote hapa, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ya kwanza ilikuwa gani? Ya kwanza ilikuwa gani?
Ngoja kidogo.
Ndio.
Umeniuliza nani mwingine alizaliwa kama Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama Yesu, nabii wala mtume katika Qur'ani ama kwa Biblia. Ukinyonyesha mmoja nitasilimu leo ndugu yangu.
Kwa Qur'ani au kwa Biblia? Sasa Yesu, sikiza.
Kote kote. Wacha Yesu.
Ngoja ngoja kidogo. Yesu ana mama.
Ana mama Mariamu.
Sasa huyu mwenye hana wazazi alizaliwaje?
Roho Mtakatifu alikuwa ni nani?
Na sasa si ndio hayo?
Roho
Wewe umeniuliza mwingine kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu alikuwa ni nani?
Wewe acha hizo. Leta andiko Kristo dini ya Mungu, tuachane na mada mrefu.
Twende step by step. Maana umesema dini ya Kikristo tuko wrong.
Mpe maiki.
Amesema tuko wrong. Amesema tuko wrong kwa Kristo, si kweli? Sasa tunataka tufuate kama dini yetu kama Kristo tuko wrong.
Mpe maiki.
Nimekwambia vizuri mpaka leo inaonyesha nabii ama kuhani ambaye mpaka hata leo kama vile tulisoma ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Ukinionyesha nitasilimu.
Mpe maiki. Mohamed Said, unajua mimi nikiona nataka kusumbua sumbua tu kupoteza time, na nilikuwa huko na kupiganga msumari moja kwa moja 15:15 wa Korintho wa kwanza.
Naam.
Sikusema mimi.
Hii ataelewa tu.
Wewe niambia ati nimesema Wakristo wamepotea. Mmepotea, mpende msipende. Biblia ndio imesema, na kama unapinga kuja umsaidie.
Inasema
30 minutes mzima, andiko moja, Ukristo ndio njia kwenda kwa Mungu. Unaniuliza nani alizaliwa kwa Roho, nani alifanya nini? Nipatie mfano wa mtume. Hiyo ndio mnahubiriana kanisani, tuwapeleka mbinguni.
alafu
Unajua ya kwamba sisi tunaenda mbinguni kwa sababu katika Qur'ani hakuna nabii mwingine alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Hakuna nabii mwingine.
Hivyo ndio wanahubiri kanisani.
maana alipita katikati yao.
Wakamfanya watermelon. Soma andiko.
Inasema
Ndugu yangu, mbona unakimbia?
mwalimu, nianze 15
Anzia 15.
nishuke. Inasema Wakorintho wa kwanza
Au tuwahurumie. Niambie tu hapo 18 moja kwa moja.
18, sababu ya muda.
Kwa ajili ya muda nimhurumie.
Inasema kwa wale wanaoandika Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Pinga hiyo, mpe.
Asante. Soma hapo chini.
Kama katika maisha haya tu tunamtumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote.
Yaani bila kuhurumia wewe unakazana tuendelee.
Ni sawa, haina shida. Wewe ngoja nikwambie kitu moja ndugu yangu.
Waislamu, hebu ngoja kidogo. Waislamu takbir. Waislamu ukifurahi, hii tabia makofi ni yao, tuwawachie. Yetu ni takbir, Allahu Akbar. Hii ya makofi huwa ni ya huko.
Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana
Yesu. Hivyo hivyo tuna uende peponi. Andiko umekosa.
Sawa.
Wapi andiko? Mara ya mwisho au niite mwalimu mwingine. Kwa hiyo inaonekana ndugu yangu ngumu.
Soma Yohana 44. Soma Yohana 44.
Yohana 44 hakuna.
Haifiki wala 44. Oh, 12 40. Oh, hiyo ipo, lakini 44 hakuna.
Unajua utaandika andiko mpya.
12:44 anasema tumsomee Yohana. Kitabu ni cha Yohana 12:44.
Alafu huyo mwalimu alikuandikia hicho karatasi, alikuwa anajua umeza moto. Ungemwambia aje mwenyewe. Mimi naona uko na karatasi hapo. Hapa Mwenyezi Mungu anatufunulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anayepinga meza pale.
Inasema,
Wewe ngoja msomaji.
naam,
Acha nichokore kidogo. Mimi nafunuliwa na Roho Mtakatifu.
wewe
Huyu kaandikiwa kwa karatasi na mwalimu wake. Mwalimu kahepa. Anayepinga meza ile pale.
mwalimu ana Roho Mtakatifu. Wewe mpaka karatasi.
Asoma andiko.
Inasema kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu, inasema Yohana 12:44.
Inasemaje? Aha.
Naye Yesu akapaza sauti yake akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyempeleka, aliyenipeleka.
Aha. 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 Asante. Aha.
Niendelee. Naye anitazamaye mimi, amtazama yeye aliyenipeleka.
Aha. Aha. Aha.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi, asikae gizani.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi si mhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Aha. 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 Asante
Hapo umesikia maandiko vizuri?
sana.
Wacha nikurudie mimi mwenyewe.
Sasa nimeshasikia.
Na kurudia mimi mwenyewe. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye
Haya, rudia. Asante.